Natumai mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara imesema kuwa iko katika hatua za kukubaliana na mpango wa ukaguzi wa bidhaa nje ya nchi kabla ya kuzisafirisha kuzileta nchini kama moja ya hatua za kuhakiki ubora wa bidhaa zinazoingia nchini. Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Bi Joyce Mapunjo ameeleza hayo jijini Dar es Salaam leo wakati wa mazungumzo na wafanyabiashara mbalimbali jijini Dar es Salaam katika mafunzo ya ubora wa bidhaa yaliyoandaliwa na wakala wa kimataifa wa ukaguzi wa ubora wa viwango vya bidhaa wajulikanao kama Bureau Veritas.
Kwa miaka miwili iliyopita kumekuwa sana na maswali mengi ambayo yamejitokeza kwa wadau mbalimbali, wakiongelea kwamba je, huu mpango una manufaa, tukagulie nje ya nchi au tukagulie hapa ndani? Lakini sisi kama wizara ambayo tunasimamia masuala haya tumesema kwamba ukisikia vitu kama hivyo hukae kimya tu. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kujadiliana wadau kuangalia kama kuna mapungufu, kitu gani kiboreshwe. Lakini sasa kama kweli wale wadau wote watasema kwamba huu mpango sio mzuri, leo tunajua la kufanya. Lakini mpaka sasa hivi niwahakikishie, kwa mfano tumejaribu kuongea na Confederation of Tanzania Industry and they say that this program is very very important.
Tuendelee na Kurasa. Taarifa ya Benki ya Dunia inaonyesha kuwa Tanzania inaweza kuinua uchumi wake kwa kufanya maboresho katika bandari ya Dar es Salaam, ikizingatiwa kuwa katika sehemu nzuri kijiografia na ni lango kuu linaloingiza takriban asilimia 90 ya bidhaa za biashara nchini Tanzania. Taarifa hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa kuzinduliwa kwa taarifa ya hali ya uchumi wa Tanzania kwa sasa, toleo la tatu la utafiti uliofanywa na Benki ya Dunia na jinsi bandari ya Dar es Salaam inavyoweza kuibadili Tanzania kiuchumi, ambapo mgeni rasmi katika uzinduzi wa taarifa hiyo alikuwa waziri wa uchukuzi nchini Tanzania, Dr. Harrison Mwakyembe.
Wataalamu wa Benki ya Dunia wamelalamika sana kuhusu rushwa. Rushwa imezidi, lakini tumewahakikishia kwamba na sisi tumekuwa wakali kupita kiasi kuhusu rushwa na wiziwizi huu usio na mipango wa kipuzipuzi kabisa. Na ndio maana nilipoingia katika wizara hii mwezi Mei mwaka jana, nilikuta container 30 zimepotea ndani ya miaka miwili tu bandari ya Dar es Salaam upande wa TICS. Nilipochukua hatua ya kwamba ikipotea container mnalipa, na kama pesa hamna nakata mishahara yenu na mafao yenu. Kuanzia mwaka jana mwezi Mei mpaka leo hakuna container iliyopotea. Na ilibidi nitoe amri mama moja wa Kikongo aliyeibiwa container ya vitenge, ilikuwa na vitenge thamani ya dola 180,000. Nikawaamuru ndani ya siku 21 walipe, walilipa TICS. Kwa hiyo sasa watu wanaogopa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Dunia leo inaadhimisha siku ya utamaduni, huku changamoto kubwa kwa nchi za Kiafrika ikiwamo Tanzania ikiwa ni ile ya vizazi kusahau baadhi ya mila na tamaduni za Kiafrika, huku tamaduni hizo zikimezwa na zile za nchi za Magharibi. Kurasa leo ilizungumza na mhifadhi mwandamizi wa kijiji cha Makumbusho kilichopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam, Bwana Wilbard Lema, na kueleza kuwa tatizo hilo la kusahau mila na tamaduni za Kiafrika limetokana na watu kutothamini kilicho chake, jambo ambalo linachangia mmomonyoko wa maadili.
Kuna tamaduni zinatoka nje zina affect utamaduni wetu. Kwa hiyo sasa ni jukumu letu kuangalia yale ambayo ni ya muhimu kujifunza ili kuboresha utamaduni wetu, na yale ambayo hayatufai tunayaacha. Ila kutokana na sasa hivi ni dunia kama kijiji, mwingiliano upo, hatukatai upo. Na hiyo ndio athari mojawapo ya cultural diversity, kwamba wewe ambaye unajua unafahamu ya kwako unatamani ujifunze ya mwenzako. Sasa unavyojifunza ambayo kwako hayakufai, ndio hapo unaharibu utamaduni wako sasa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni news@eatv.tv ama ile ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.